Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Kwa majina naitwa Mary, karibu sana. Please usahau kushare, kucomment, kusubscribe kwa ajili ya kupata notification ili nitakapo upload video zangu nyingine uweze kuziona. Yeah, na leo nimekaa tu hapa nikaona niongee na watu wangu wa nguvu. Ulishawahi kufanyiwa kitu kwenye maisha? Aidha ni tukio liliwahi kukupata au ni mtu aliwahi kukufanyia kitu, yaani ukaona kama ulimwengu wako, yaani dunia yako ime shut down kabisa, yaani kama ujui tena, yaani kama dunia yako imekuwa ni giza kabisa, ujui pa kuanzia. Kitu cha kwanza, kama ulishapitia hiyo situation, nafikiri tutaelewana vizuri sana. Katika situation zote kama hizo zinazokupata, kitu cha kwanza unachotakiwa kujua unapojikuta kwenye situation kama ile, gundua kwamba ni uamsho, naweza kusema, yani gundua kwamba ni umewekwa pale kwa ajili ya mwanzo mpya. Yaani kwanza iweke kama ni, ifanye iwe ni positive kwamba nimerudishwa hapa kwenye ground zero kwa ajili ya nafasi nyingine tena ya mimi kufanya vizuri zaidi. Ukishajiwekea hiyo, inakuwa ni rahisi sana kwako wewe kunyanyuka na kuanza kujenga tena maisha yako. Nimewahi kupitia hizo situation, sio mara moja wala mbili. Yaani kuna nyakati ambazo nimewahi kupitia kwenye maisha yangu, nitakuja kuongelea huko mbele kadri vile ambavyo channel inaendelea kukua, na nikaona kwamba sijui tena, yani sielewi tena nitanyanyukaje, wala sioni njia, sioni pa kutokea, sioni pa kuenda, sioni ni nini nifanye halisi ili niweze kurudi tena pale ambako nilipokuwa, au nitafikaje tena katika ile stage ambayo nilikuwa nayo. Lakini katika yote hizo situation zote ambazo nimekuwa nimekipitia, nimekuwa nikijiconnect na wanasema my higher self. Yaani nimekuwa nikijiconnect na ile source yangu. Source ziko nyingi na hapa naongea na watu wengi. Kila mtu kuna kitu chake ambacho anaamini. Mimi naamini katika Mungu na mwingine unaamini katika dini yako, kila mtu. Mara zote ambazo nimejikuta hapo, nimekuwa nikienda kwa Mungu. Niwe na machozi mengi, niwe na uchungu mwingi sana, kabla sijakimbilia kumwambia mtu, mara nyingi sana nimekuwa nikirudi kwa Mungu. Namwambia Mungu, nakushukuru kwa ajili ya hapa nilipo, na ninajua ni nafasi nyingine tena umenipa ya kufanya vizuri. Japo sioni njia kabisa, sioni pa kutokea, lakini ninaamini uliwahi kunivusha katika hizi nyakati, na naamini hata sasa bado uko na mimi na unaweza kunivusha. Na kutokea hapo ninapata ile relief. Kuna jinsi kila mtu utaomba kwa namna yako. Siko hapa kukufundisha prayer, lakini unapata relief na itakuja labda ni wazo au utatokea tu mlango, naanza tena. Kikubwa usikate tamaa, haijalishi mazingira yatakuwaje, haijalishi ni nini kitatokea. Wewe unachotakiwa kujua, sema yes I believe nitatoka hapa na nitafika na kuzidi pale ambako ninapaswa kwenda. Usikubali kukata tamaa. Yaani nimeshaongelea kwenye channel yangu sana, lakini usikubali. Yaani natakiwa ile nguvu uliokuwa unafanya mara ya kwanza uizidishe zaidi. And I promise you hutakaa hapo muda mrefu. Utashangaa tu umeenda tena, utashangaa una furaha na utashangaa umejenga tena maisha yako. Kwa hiyo no matter what, haijalishi ni kitu gani kikubwa umepoteza, haijalishi maisha yako yameenda upside down, we amini unaweza kutoka tena. Amini Ni kipindi chako cha kuamshwa, ni kipindi chako cha kufanya tena vizuri. Naamini katika kile unachoamini kinaweza kukupeleka tena viwango vingine. Saa zingine unakutaga ni mitihani tu, saa zingine ni ukuaji wetu, saa zingine Mungu anaangalia utafanyaje katika ile, yani anakupa ile jaribu ili aone utafanyaje. Saa zingine pia unakuta ni tabia, ni hali ulizonazo pia uko katika ile kushepiwa ili uwe kile ambacho Mungu anataka kuwa, kwa sababu kwenye dunia tumezaliwa na kila mtu ana kusudi lake. Una kusudi lako na Mungu, kusudi lako na wanadamu na kusudi lako wewe mwenyewe. Kwa hiyo unakuta katika hizo tower moments ambazo mtu unakuwa unapata ni kwa ajili ya kukushape ili ufikie katika zile purpose zako ambazo unatakiwa kufanya hapa duniani. Nawapenda, na kama umependa video hii usisahau kushare, kucomment, kusubscribe kwa ajili ya kupata notification. Nawapenda sana. Bye.